Ikhwata lislami wal iman, madha yajibu ala almuslim, ni kipi kinampasa muislamu akifanye ndani ya miezi hii mitukufu au ndani ya mwezi wa Shaaban?
Ungana nasi kujifunza, kueneza na kukuza Uislamu. Nurul Qalb TV, nuru ya moyo wako.
Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri ddin wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Uhayyikum bitahiyati lislam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu katika iman, baada ya kumshukuru Allah jalla fi ulah na kumtakia rahma kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, nitangulize shukrani zangu za dhati kabisa kwa wasimamizi wa channel ya Nurul Qalb kwa kunialika kwa mara nyingine tena kwa ajili ya kuja kutoa kile ambacho kinastahiki kwa Waislamu. Leo biidhnillah azza wa jal tutakwenda na anwani isemayo afdalul a'mal fi shahri Sha'ban, matendo ambayo ni bora kwa Muislamu kuyafanya ndani ya mwezi wa Sha'ban kabla dukhulihi fi Ramadan, kabla hajaingia ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadan. Ikhwata alislami wal iman, inna shahra Sha'ban shahrun min ashhuri lhurum, mwezi wa Shaaban ni moja katika miezi ambayo ni mitukufu, ambayo ni haram kufanya mambo ambayo ni ya ubaya, mambo ya uovu, mambo yaliyokemewa na Allah jalla fi ulah. Lianna Allah jalla fi ula harrama fi hadha ash-shahr, Allah amekataza ndani ya mwezi huu wa Shaaban al-isyan wadh-dhulm, amekataza kabisa kufanywa maasiya na dhulma. Yaqulu Allahu jalla fi ula fi kitabih, Allah anasema ndani ya Qur'ani tukufu, fala tadhlimu fihinna anfusakum, musidhulumu nafsi zenu ndani ya miezi hii mitukufu. Ikhwata lislami wal iman, wakadhalika an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, mtume wetu Muhammad qala anhu, amesema kuhusiana na mwezi huu kama fi hadithi as-sahih, yaqulu alayhi salatu wassalam, hadha shahrun, mwezi huu yaghfalu anhu kathirun minan nas, wengi wanaghafilika na mwezi huu wa Shaaban. Ikhwata alislami wal iman, fayajibu ala almuslim, inampasa muislam an yastayqidha min naumih, amke kutoka kwenye usingizi wake totoro. Wakadhalik almuslimu alhaqiqiyu, muislamu wa kweli awe na intibah, kuwa ni mwenye kuzinduka haula hadha ash-shahr au hadhihi ash-shuhur, kuhusiana na mwezi huu wa Shaaban au miezi mingine ambayo mitukufu aliyoitaja Allah, ambayo ni haramu kufanya maasiya. Ukifanya maasiya ndani ya miezi hii mizito, madhambi yake ni makubwa kabisa. Ikhwata alislami wal iman, madha yajibu ala almuslim, ni kipi kinampasa muislamu akifanye ndani ya miezi hii mitukufu au ndani ya mwezi wa Shaaban? Ikhwata alislami wal iman, fayajibu ala almuslim, inampasa muislamu aamke, atekeleze majukumu, afanye mambo muhimu, hatta yakuna afdala nnasi fi Shaaban, awe ni mtu bora zaidi ndani ya mwezi wa Shaaban. Fala yumkin an yakuna al-insanu afdala nnasi fi Shaaban illa bithalathi au bithalathati umur, haiwezekani kabisa mtu awe bora ndani ya mwezi wa Shaabani isipokuwa afanye mambo manne. Ni yapi mambo hayo? Ni yapi mambo hayo manne, ewe ndugu yangu Muislam, ya kuyafanya biidhnillah azza wa jal? Mambo hayo ni kama ifuatavyo.
Jambo la kwanza kabisa ambalo ni jambo muhimu kwa Muislamu kulifanya ndani ya mwezi wa Shaaban, tathiru lqalb. Anatakiwa Muislamu atoharishe moyo wake. Fakaifa yutahiru linsan qalbahu, vipi sasa Muislamu anaweza kutoharisha moyo wake? Ikhwata lislami waliman, yasluhu lqalb, moyo unakuwa uko sawa, bikhalasin min ashirki, kujiepusha na ushirikina, walbidai, na bid'a, wa khisali almadhmuma, na tabia ambazo ni mbaya, min alhiqdi, kutokana na vifundo, walhasadi, vile vile na husda mbalimbali. Muislamu ajiepushe na husda ili moyo wake uwe salama. Wanabiyu sallallahu alayhi wasallam qal, ala, zindukeni Waislam, wa inna fil jasadi mudghah, hakika katika mwili huu kuna kipande cha damu. Ala, zindukeni, wa inna fil jasadi mudghah idha saluhat saluha aljasadu kullu wa idha fasadat fasada aljasadu kullu, kipande hiko kikiharibika mwili mzima unakuwa umeharibika, kikitengemaa kikawa kiko salama, basi mwili mzima unakuwa uko salama. Faqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, ala wa hiya alqalbu, si kitu kingine isipokuwa ni moyo. Fatathiru alqalb min asbabi salamati linsan, kutoharisha mtu moyo wake ni sababu ya kusalimika yeye mwenyewe. Ikhwata lislami waliman, lianna alibada, kwa sababu ibada la tuqbalu illa bisalahi alqalb, hazikubaliki isipokuwa moyo uwe uko safi. Fasuila an-nabiy sallallahu alayhi wasallam yawman, Mtume sallallahu alayhi wasallam aliulizwa, ya Rasul Allah, ayu nnasi afdal, ewe Mtume wa Allah, ni nani katika watu ni mtu bora? Faqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, makhmumu lqalb, mtu ambaye moyo wake ni safi kabisa. Faqalu, masahaba wakamwambia Mtume, ya Rasul Allah, fama makhmumu lqalb, ni yupi huyo ambaye moyo wake ni safi? Faqala alayhi salatu wassalam, huwa attaqiyu annaqiyu, ni yule ambaye ni mcha Mungu msafi kabisa wa moyo. Mtu huyu ma indahu ghil, hana vifundo, wala hasad wala baghi, kama qala alayhi salatu wassalam. Fasalamatu alqalb wa taharatu alqalb sababun min asbabi salamati alinsan. Ewe ndugu yangu Muislam, ukitaka kusalimika hakikisha moyo wako unakuwa salama kabla hujaingia ndani ya mwezi huu wa Shaabani tunaokwenda kuuingia. Ili tuwe salama, tutaharishe mioyo yetu, kwa sababu ndiyo sababu ya kukubaliwa matendo yote. Nasalullah salama wa tawfiqa, tunamwomba Allah tupe salama na tawfiq, atujalie iwe mioyo yetu iko salama, ili tuingie ndani ya mwezi wa Shaaban, kisha tuingie mwezi wa Ramadhan. Hili ni jambo la mwanzo. Jambo la pili ni lipi? Biidhnillah azza wa jal, kipindi kinachofuata tutakuja kuangalia. Nasalullah at-tawfiqa was-sadad. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ungana nasi kujifunza, kueneza na kukuza Uislamu. Nurul Qalb TV, nuru ya moyo wako.